Kila kitaka kudaka mpira mimi kidogo nambonyeza na hii nini tochi tap, alafu namuimbisha namna hii ili mradi watu wafunge. Simba leo isishinde, Simba leo isishinde. Lazima uwe mjanja katika mpira. Ile kupiga mpira tu akadondoka pale pale uwanja wa Taifa pale. Unachezwa ndani ya ground alafu unachezwa nje ya ground. Saa ingine anapotezwa macho asione lile goli. Yaani tochi simu, lakini tochi ya maana. Na kweli nimepatikana goli. Yule kipa nikambonyeza na kap. Kayumba na mle macho, goli inaingia. Naona bwana. 5-0. Naona. Na sisi hatukatai, sisi tunafungwa. Na vile vile lazima uende kwa babu yako. Ukapigwe chale kidogo.
Siku ya leo tumepata nafasi ya kukutana na mzee Mazrui, mzee wa Simba, mzee ambaye ni miongoni mwa wazee ambao ni mashuhuri sana wa klabu ya Simba. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari gani zaidi?
Salama kabisa, kwema?
Habari za kazi?
Habari ya kazi nzuri kabisa, sio kwako?
Mimi kwangu salama, sina wasiwasi.
Naona umetinga na jezi yako ya Simba.
Tena sana. Hii ndio jezi yangu haswa ya Simba Sports Club.
Okay. Mzee Mazrui, labda kwa majina tu uweze kujitambulisha, unaitwa nani na umeanza kujitambulisha Simba toka lini?
Jina langu Bakari Abdalla Mzuzuri.
Bakari Abdalla Mzuzuri.
Ya, jina langu Bakari Abdalla Mzuzuri.
Okay, Bakari Abdalla Mzuzuri, mzee Mazrui.
Sio Mazuzuri, Mzuzuri.
Umeanza mzee Mzuzuri, umeanza kuishabikia klabu ya Simba lini?
Kwa kweli klabu ya Simba mimi nimerisishwa na baba yangu mzazi. Naona baba yangu mzazi ilikuwa wakati wa Sunderland Sports Club mpaka inaitwa Simba Sports Club. Baba yangu ilikuwa yeye ni mwanachama kamili wa Simba Sports Club na mzee wa Simba Sports Club, wa Sunderland Sports Club. Mzee wa Sunderland Sports Club. Naona ndio hivyo.
Okay, kwa maana hiyo kwamba Simba umeipokea kwa mikono miwili, ifungwe isifungwe, wewe upo na Simba.
Mimi kifungwa isifungwe, mimi ni Simba au Sunderland Sports Club najiita mimi mwenyewe. Maana nimerisishwa mwaka gani? Mwaka 56. Naona nimepewa kadi ya Sunderland Sports Club mwaka 56. Bana.
Ni muda mrefu sana. Kwa maana hiyo una miaka mingi sana ukiwa Simba.
Hivi sasa na miaka 81.
Okay. Labda kwa ufupi kidogo tuweze, kwa watu ambao hawakufahamu tu, hawakufahamu kwamba Simba imekupa nini hadi sasa hivi. Kuna mafanikio yote ambaye toka ulivyoanza kuishabikia Simba imekupa?
Mimi toka nilipoanza kuishabikia Simba, kwanza nilikuwa na mchezaji wa Sunderland Sports Club wa B. Naona nikacheza mpira, nimepiga jiwe. Baada ya kufunga goli nimepiga jiwe. Sasa pale mguu wangu ulikuwa unaniuma, sikuchezea tena. Nilikuwa mshabiki kama mwanachama kama kawaida. Toka udogo wangu ni mwanachama wa Simba Sports Club mpaka hivi sasa. Bana, mpaka nitakufa katika Simba Sports Club.
Na umeichezea na Simba kabisa.
Simba nimechezea, lakini sikuichezea sana. Nilipiga jiwe. Nilikuwa siku hiyo tucheze na Cosmopolitan. Sasa mimi ndio nataka kunisipashisha niwe Division A, nilikuwa Division B. Naona bwana. Sasa baada ya kupashishwa, sikupashishwa pale, lazima kwanza nicheze mpira. Nikacheza mpira, nimefanyaje? Nimekuwa na nimepiga jiwe. Goli ile pale, lakini nimepiga jiwe. Mpira nimezima vizuri kupiga jiwe. Nikaona do, hapa kweli nimeshikwa. Naona bwana, nikatoka nje. Sikuendelea. Ila nilikuwa naichezea Good Hope au Chui Sports Club kama wanachama wa Simba hapa Temeke, na Temeke nilikuwa naichezea Good Hope. Naona bwana, ndio hivyo. Lakini Simba mimi nilikuwa kama mwanachama tu, nakwenda na babangu kule. Babangu alikuwa anafanya kazi Donkean. Naona kule bandarini.
Okay, kumbe tumekuwa tukiwalaumu wachezaji kwamba kwa nini afungi goli, kwamba unakutana na vitu kama hivi. Yaani unaweza kukutana labda mpira si mpira.
Mpira unachezwa mara mbili. Unachezwa ndani ya ground alafu unachezwa nje ya ground. Sasa ule mchezo wa nje ule wa ground ndio ujiangalie sana wewe mchezaji wa ndani. Lazima ujizatiti na vile vile lazima uende kwa babu yako. Ukapigwe chale kidogo.
Uchezee klabu kubwa kama hiyo.
Uchezee klabu kubwa. Naona bwana, klabu kubwa hazina masiala.
Sisi tumempoteza mchezaji wetu mmoja. Bwana, ilikuwa center half, mdengereko mwenzangu huyo katoka Ikwiriri kule. Naona ile kupiga mpira tu akadondoka pale pale uwanja wa Taifa pale. Tumezika. Naona ilikuwa center half. Simba wenyewe wanamjua kule viongozi, sio viongozi wa sasa hivi, viongozi sasa hivi hawamjui. Tindwa alikuwa anaitwa Tindwa.
Mchezo wa zamani hao.
Mtoto mzuri sana, alikuwa anacheza vizuri kweli kweli. Center half yani ilikuwa yeye hapana masiala. Bwana, ikikaa katika ulingo wake kwa kweli hapo wewe unajitegemea. Hata sisi tulikuwa forward mbele kule, tulikuwa tuna pwaya pwaya tu. Uhakika. Naona lakini amefariki bwana kimazingara. Maana mpira usicheze, unachezwa ndani na nje kokote pale duniani.
Kuna baadhi ya wachezaji tulikuwa tukiwalalamika sana, lakini kuna baadhi ya wachezaji wanasema kwamba yani nipo katikati ya goli nitaka nimfunge, lakini kuna kitu fulani kikatokea, na hivyo hivyo hadi kwa magolikipa.
Nakueleza hivi, hata waulize wale kina nini wale forward wa mbele. Naona bwana, waulize ati bwana wewe kama goli lile pale alafu unababaika nini? Saa ingine anapotezwa macho asione lile goli. Naona hata golikipa vile vile saa ingine anaweza kudaka, anadaka hewa. Huu ndio mpira anadaka, kumbe goli inapita hapo. Lazima uwe mjanja katika mpira, na ukitaka kuongoza mpira lazima wewe uwe mjanja wa mpira. Sio uongozi hivi hivi tu bila ujanja wa mpira, kwa kweli huwezi kufanya kitu. Huwezi kufanya kitu wala timu yako haiwezi kuendelea.
Mambo makubwa haya.
Ndio mambo makubwa ndio. Mpira lazima unacheza ndani na nje ya uwanja ndio utapata mpira mzuri. Kama hapana wewe unasindikiza tu.
Wezi kabisa.
Huwezi, unasindikiza tu. Naona? Maka wajanja wengi.
Okay. Okay, mzee Mzuzuri, kuna baadhi ya watu okay, sorry.
Mzuzuri sio mazuzuri.
Mzee Mzuzuri, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamekukubali sana baada ya kuonekana kwenye ile video ya Simba Sport Club.
Sawa.
Hebu tupe ilikuwaje kwaje hadi ikawa
Ile katika video mimi umenikubali neno moja hivi. Maana yake kila mchezaji kama yule mchezaji wetu mmoja yule nini yule kidogo akili zake tunazijua sisi mwenyewe. Bwana. Morrison anapiga mpira. Yani anapiga vile mpira alafu ule mpira unapiga chenga namna hii. Nikaona hapa sasa lazima nichukue hekima ya babu yangu alionihadisia. Nikachukua hekima pale. Umeona tochi, umeona simu hii? Nikachukua hekima, nikasoma dua langu nalojua mimi mwenyewe, nikaweka kweli yule goalkeeper nikaona hawa kipindi cha pili ngoja tutaonana nao hawa. Kipindi cha pili kimefika, nikamwambia sasa magoli pale yanapatikana, vijana wangu nyuma kule. Unaona hii fulana hii nimevaa, au sio bwana? Hii ya mpira maendeleo. Yani tawi langu mimi mpira na maendeleo makao makuu Simba Sports Club.
tawi lako?
Lakini tuko pale Upanga Magharibi pale. Naona inatazamana na sheli ile au pale kuna kituo kile cha mwendo kasi sehemu hapo. Sasa ingine unakuta bendera pale imepepea. Au sio bwana? Pale ile ndio tawi langu mimi. Bwana, ila hatujapata ofisi bado. Tunategemea tutapata ofisi. Naona.
Na imani kwa sasa hivi utapata ofisi.
Tutapata ofisi. Naona bwana. Sasa pale nikaona hapa sasa nifanyeje? Nikatoka nje kwenda kusujudu kwanza kumuomba Mwenyezi Mungu. Nikaswali raka zangu mbili, alafu nikaswali tena raka mbili za Mwenyezi Mungu. Bwana. Raka tatu za Mwenyezi Mungu saa 12 ilikuwa. Raka saa 2 ya usiku ilikuwa ni raka 4, nikaswali raka 4, nikaswali raka zangu mbili baadaye za kumuomba Mwenyezi Mungu. Naona bwana. Kweli kufika pale sasa ilikuwa ile kipa kila kitaka kudaka mpira mimi kidogo nambonyeza na hii nini tochi tap, alafu namuimbisha namna hii ili mradi watu wafunge. Naona bwana, namuimbisha kweli kweli kabisa. Usifikiri masiara, hii utaiona tochi, yani tochi simu, lakini tochi ya maana ina mita 40 kama ni 45 kama ukisogea mpaka kule ishari kule unaona.
Unaona unamfikia kabisa.
Inakuwa inamfikia yule. Sasa anakwepa kile kivuli goli watu inatumbukia.
Oh.
Bwana. Mpaka mechi ya pili ile tuliocheza na wale Holland wale, au sio bwana? Walikuwa wananisaka mimi polisi, sijui wenzetu nao, sisi Tanzania hatukubaliki, tunakubalika lakini wengine wana roho za kififi. Naona bwana, kwa nini wale washinde? Tumewakamata watu wengi sana pale, walikuwa wanapuliza Simba leo isishinde. Simba leo isishinde. Tumewakamata. Uwanjani pale.
Kuna baadhi ya watu wanasema walipiga mayai ya Kiarabu
Walipiga mayai ya Kiarabu, wamekuja naye wale. Bwana. Wale wenyewe wakuja kwanza, si walitembea uwanja mzima ule.
na wakagoma kuingilia mlango wa kawaida
Mlango wa kawaida wamegoma, au sio bwana? Sasa tukaona sasa ngoja, nikatoka nje mimi kwenda kuswali, nikaswali tayari, nikuja pale nikamwambia goli lipo. Watoto wanachekelea, goli lipo. Sasa kuna askari mmoja kama wanne hivi umekuja pale, kuna kijana mmoja wa tawi langu ana kile kitochi kile cha shilingi 5,000 kile, cha shilingi 500. Sasa, oi, leta tochi yako hiyo. Sasa alinifikiria mimi nimeshika namna hii tochi yangu. Alinifikiria mimi. Sasa mimi kila nitazama, mimi sikuvaa kanzu wala nini, nimevaa jezi yangu tu walionipa Sunderland Sports Club, Simba Sports Club, ninayo ndani. Wamenipa, naona bwana. Umeona katika nini internet zenu? Umeona eh? Wamenipa. Sasa baada ya kunipa, mimi nikavaa ile. Naona bwana. Nikawa sasa mimi nawinda, nikamsogeza jamaa mmoja hivi, nikamsogeza jamaa mmoja hivi, vipi? Anamwambia hapa sasa hivi litapatikana goli. Kidogo ikawa faulo ile. Naona nikamwambia hilo mbona iko mbali? Nikamwambia sio mbali, pale karibu. Pale goli linapatikana kweli. Na kweli limepatikana goli. Yule kipa nikambonyeza na kap. Kayumba na mle macho, goli inaingia. Naona bwana. Mwenyewe kazubaa.
wa Orlando. Kwa hiyo na ile pale na ni miongoni kwa dua imesaidia.
Kwa dua maalum, kwa dua maalum pale kuna dua maalum limesaidia. Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kujisifia. Mwenyezi Mungu amenisaidia pale. Amenisaidia kupata pointi 3.
Kwa utaalamu wako mzee wetu,
Mimi sina utaalamu kitu, ila kwa kuwa na madua tu ya babu yangu amenifundisha wakati tuko madarasa.
watu wanasema imekuwaje kwaje sasa hivi mzee Mzuzuri umeanza kukua famous, wakati Simba ilikuwa nafunga funga kipindi cha wale, kipindi cha 5-5 ulikuwa wapi?
5-5. Pale sisi pale tulikuwa nashinda. Naona kama kushinda sisi tulikuwa tunashinda sana. Kama watani zetu tumewafunga 7, 5, 6, bwana, mpaka jezi moja niliandika 5 bila. Bwana, kachukua mtoto mmoja wa Yanga pale, kapeleka wapi sijui. Hiyo ilikuwa kikundi kizima, ilikuwa jezi 120. Bwana. 5 bila. Naona na sisi hatukatai, sisi tunafungwa. Kufunga maana katika mchezo